Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming TotalEnergies.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Habari Zaidi ya Habari na PPR. Habari Zaidi ya Habari na PPR ni kipindi ambacho kinakupa mpenzi mtazamaji habari kwa urefu kidogo kuliko zile ambazo zinatangazwa kwenye vyombo vyetu vya habari vya kawaida vya TV, redio na magazeti pamoja na mitandao ya jamii. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Habari kubwa nchini Tanzania na jijini Dar es Salaam kwa siku hii ya leo ni uzinduzi wa vilainishi vipya vya kampuni ya mafuta ya TotalEnergies Marketing Tanzania, ambavyo uzinduzi huu umefanyika leo kwenye hoteli hii ya The Grand Hyatt Kilimanjaro Kempinski hapa jijini Dar es Salaam. Karibuni basi mshuhudie kidogo uzinduzi huo na baadaye tutazungumza kidogo na wahusika wakuu wa Total kuhusu uzinduzi huu.
Ladies and gentlemen, makofi tafadhali jamani. Makofi kwa wingi.
Vyenye ubora vinavyokubalika kimataifa.
TotalEnergies. If you could do us the honors please of cutting the cake together. Wakikata tunapigia makofi kama kawaida kabisa. 1, 2, 3. Piga makofi tafadhali. Each of you will get a piece of the cake later on in the evening. Tunashukuru sana. Thank you all of those who are, nashukuru sana HODs wote. Thank you, Gertrude. Sibuku, thank you so much.
Na mtu wa kwanza kuzungumza naye ni mkurugenzi mkuu wa Total Tanzania. Ataeleza kidogo what is it.
Habari.
Nzuri, asante sana.
Asante sana. Tonight it's a special event, it's a very special day for us. We are launching a new product, a new packaging, which is, I will say, a revolution with a lot of innovation, bring a lot of additional value to the customers in terms of quality, in terms of the way, the right usage of the product, but also in terms of the way you use the can and so on. And I think what is really impressive with this new product is that actually it's made here in Tanzania, produced here in our blending plant with our team.
Tunashukuru kwa sababu ya uwekezaji wao ambao kimsingi sisi kama Tanzania tunataka viwanda vingi. Na kiwanda hiki sasa kinazalisha bidhaa ambazo zinatosheleza katika soko letu la ndani kwa maana ya Tanzania, lakini pia na nchi za jirani. Na hii inatusaidia kupata fedha za kigeni, lakini kwanza kupata ajira kwa Watanzania, pili wanalipa kodi ambazo zinasaidia mapato ya serikali, lakini zaidi ni transfer of technology, yani tunapata teknolojia mpya ambayo sisi kama Watanzania tunaweza kupata kwa vijana wetu ambao wanaajiriwa, kwa sababu wao wanatoa pia ajira, on job training, yani watu kufanya mazoezi kwa vitendo katika kiwanda hiki, namna ya kuzalisha bidhaa hizo ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya magari yetu na mashine mbalimbali.
Tunashukuru sana pia kwa ushirikiano ambao tunaopata kutoka kwa serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, kwani bila ushirikiano kutoka kwao tusingeweza kufika hapa tulipofika leo. Kwa hiyo tunajivunia kwamba kupitia vijana wetu wa Kitanzania tumeweza kufanikisha huu muonekano mpya ambao ni wa hali ya juu na wa teknolojia ya hali ya juu kupitia vijana wetu wa Kitanzania. Na kama mnavyojua kwamba TotalEnergies sasa hivi tunatanuka na kwenda kwenye kuanza kuzalisha nishati nyingine, ambapo hivi karibuni tutaanza uzalishaji wa umeme wa jua na upepo. Hiyo yote ikiwa ni nia ya kuendelea kuwapa Watanzania huduma nzuri, lakini pia kuhakikisha upatikanaji wa nishati. Asanteni sana.
Tupo, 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 tukilupo na tuendelee kuwepo. This customer week is for us something very important, as you know, all the company is going in the field, is listening to the customers, is getting the feedback of the customer. But more than that, top service in the service station, some new products and so on to come. But definitely for us is to be close to our customers. It's something we are doing with all our teams, and that we will even master even more this week.
This is one of the most exciting week that we have in our calendar of events, because this is the week that we celebrate our customers. Please, this is an opportunity for them to seek feedback, to say, Karibu at Total Energy Station, is there anything we are doing well? Any compliments? Is there anything that we should be improving on? Whatever it is, whatever kind of feedback you want to give us, our staff is going to be there and is going to be willing to hear it.
Vile vile katika wiki hii, ili kuifanya iwe ya kipekee, tuna zawadi mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wateja wetu, ambapo tuna gurudumu la bahati ambalo litakuwa linachezeshwa katika vituo vyetu mbalimbali, ambapo wateja wetu watakuwa na nafasi ya kuweza kujishindia zawadi kutokana na kuzungusha gurudumu hilo. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wote wafike kwenye vituo vyetu vya TotalEnergies ili waweze kutupatia maoni yao, tuweze kuwa nao karibu zaidi, lakini pia wajipatie nafasi ya kushinda zawadi hizo ambazo nimezitaja. Asante sana.
Kitu gani kimefanya unajaza mafuta, unapenda kujaza mafuta Total?
Muonekano wa Shell yenu. Muonekano wa Shell yenu, customer care ya your attendants, na I think mainly that. Kwa sababu Shell ni nyingi, but za kwenu kwa kweli yani ni nzuri.
Dada, pia kitu ambacho hujajua, mafuta ya Total they are the best. Wengine hawajui, wanafikiri mafuta yanafanana kama bia. It's not. Total yana Excellium. Jamani, mpeni hongera, mpigeni makofi dada. Dada, asante sana.
Thank you.
And Dada is lucky, eh? She won.
Yeah.
Dada, una bahati.
Coolant, huh? So you know when it is hot like.
Jamani, nina mteja mwingine mmoja atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa George.
George, unatokea wapi?
Natokea hapa Dar es Salaam, maeneo ya Africana.
Kwa nini mnakuja kuweka mafuta Total?
Kwanza ni mafuta bora, ndio maana tunakuja hapa Total. Ukilinganisha ubora wa mafuta, ni mafuta ambayo kwanza yana last longer na ni masafi na wala gari haina issue yoyote, yani usikii miss yoyote kwenye hiyo gari. Kwa hiyo ndio maana tunakuja Total. Tunaamini mafuta yao.
Jaribu. Hapana, mama amepata kofia. Na jaribu tena mama anakunyemelea.
Naomba utuambie kwa nini unakuja kuweka mafuta Total.
Kwa kweli hiki ni kituo changu, ni mafuta salama, sijapata shida napoweka mafuta hapa. Kuna baadhi ya vituo ukiweka mafuta unapata shida, mara gari inakuzimikia katikati ya njia na nini. Kwa hiyo mimi ni kituo changu na vile ni jirani, I've nowhere to go.
This activity is very beneficial, let's say for those who want to be engineers, it will help them in the future. This is a great experience. Also, it improves creativity. The young ones, their creativity is improved through things like this. And we're very grateful to Total for these opportunities, because not every time do students from different places get these kind of opportunities. So we are really proud and we thank them a lot for giving us opportunities like this one. The first TotalEnergies drawing contest. The activity generally, it was fun. It had a lot of things. There were many contestants. It was very beneficial, and we expressed our ideas on how we expect Total to be after the competition and its improvements that we expect. There were different ideas like playgrounds and service stations that needed to be created, and hopefully each one of us hope that we will win, and we hope that the stations generally will be improved as our expectations. Thank you.
Today I'm going to talk about my experience in the TotalEnergies Drawing Contest. I felt really mesmerized with how the whole thing went by today. It was really nice. I learned how to draw. I also learned about my flaws. And We ate, we drank, we had a group picture. I met new friends, and that's all I felt. Thank you.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR, ambako leo tulikuwa tunazungumzia uzinduzi wa lubricants mpya za kampuni ya TotalEnergies Marketing Tanzania uliofanyika katika hoteli ya The Grand Hyatt Kilimanjaro Kempinski hapa jijini Dar es Salaam, nikiwakumbusha kwamba wiki ya huduma kwa wateja ya Total inaendelea, zimebaki siku mbili tu wiki hii imalizike, ambapo ukienda kwenye kituo chochote cha mafuta cha Total Energy unajaribu lile gurudumu la bahati, kujaribu bahati yako, na kama una bahati unabahatisha. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR ikiongozwa na Emmanuel Mwingira, Chief Cameraman na Editor, Mohamed Namkape, Digital Photographer, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.
Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming TotalEnergies.